Kweli?
Hapana.
Mwingine?
Palikuwa Amosi 3.
Sio hiyo, alikuwa bado hajaingia kwenye kwake. Pale aliingia kwenye kwake. Iko na
Matendo ya Mitume 2:44 mpaka 47.
Ndio. Zungumza kuhusu ushirika, walikuwa ushirika mitume katika mambo yote, wengine wakaenda waliuza ili wasaidize kwa njia ya ushirika, kwa njia ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umoja ikivunjika watu wanasambaa, lakini umoja ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi acha niimbe nyimbo hii. Nyimbo usitoke hapo ukaanze kwenda kusema wametusema sisi. Tuliimba zamani, lakini tumegeuza nikaweka kabila zote iko humu. Tuliimbaka zamani nikawa Wakongomani, watu Tanzania, tukaweka Wasukuma, tukaweka lugha zote. Kwa hiyo tumeweka gisi tuko hapa, ndio tumeweka kwa hii tuko humu. Kabila gisi ziko humu ndio tumeweka.
Wanasema walikuwa kwetu, lakini si wetu, chunguzeni andiko.
Wanasema walikuwa kwetu, lakini si wetu, chunguzeni andiko.
Wanaona walikuwa Wakristo, siku ya leo.
Kazi yako yaendelee mbele, kwa sababu umoja tunaweza kufanya, umoja tunaweza kutenda zaidi. Bila wewe hatuwezi. Na acha kila mmoja aliye mahali hapa, neno lako yale litakapotoka muda huu, gusa mioyo yetu, gusa kila mmoja aliye mahali hapa. Mungu, mahali amepungukiwa, alirudi nyuma, saa zingine huduma aliacha, saa zingine huduma anasema ni ya wale, sio Yesu. Siku ya leo tunahitaji ukaonekane, kosoa mioyo yetu, tusimame tukutumikie. Baba, nikiacha yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga mkono na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu.
Sawa na kisima. Bwana asifiwe sana. Ndio, tunashukuru Mungu alituchunga usiku wote mzima, tunakuwa hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa muda mzuri na mbele ya kondoo. Bwana asifiwe sana. Ndio, tuko na teme ya umoja. Kile nitaenda kwanza, nataka kumaliza na teme yetu. Nitaonyesha kwanza nguvu za maombi kwa watumishi. Amen. Maombi ni silaha, ndio silaha yetu. Maombi ndio tunapigana nayo. Biblia inatuambia kama maombi ni silaha. Tutasoma tuone mwenye anatumia maombi na mwenye anatumia silaha nani alishinda. Amena. Tufunge vitabu vyetu.
Nasoma Mfalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi 23 inasema, tusome kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Elisha alipoamka mapema kesho yake na kutoka nje, akaona jeshi pamoja na farasi na magari ya kukokotwa limeuzunguka mji. Akarudi ndani akasema, ole wetu, e Bwana wangu, sasa tufanye nini? 16 Elisha akajibu, usiogope, kwa sababu walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. 17 Kisha Elisha akaomba, ee Mungu, mfumbue macho ili apate kuona. Basi Mwenyezi Mungu akamfumbua macho huyo kijana, akaona farasi na magari ya moto yakiwa kila mahali katika mlima wote kumzunguka Elisha. 18 Waaramu walipomshambulia Elisha, alimwomba Mwenyezi Mungu akasema, na kuomba ufanye watu hawa wawe vipofu. Mwenyezi Mungu akasikiliza ombi lake na kuwafanya vipofu. 19 Ndipo Elisha akawaendea na kuwaambia, mmepotea njia, huu sio mji ambao mnaotafuta. Nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa yule mnayemtafuta. Naye akawaongoza mpaka Samaria. 20 Mara walipoingia mjini, Elisha akaomba akisema, Ee Mwenyezi Mungu, wafumbue macho ili waone. Mwenyezi Mungu akasikia ombi lake, akawafumbua macho, nao wakajikuta wako katikati ya mji wa Samaria. 21 Mfalme wa Israeli alipowaona Waaramu, alimuuliza Elisha, je, ni waue? 22 Elisha akajibu, la, usiwaue, kwani hawa unaotaka kuwaua uliwateka kwa upanga wako na mshale wako? Wape chakula na maji wale na kunywa, kisha uache warudi kwa bwana wao. 23 Na ndo mwisho. Mfalme wa Israeli akawafanyia karamu kubwa. Walipomaliza kula na kunywa, akawarudisha kwa bwana wao. Toka wakati huo Waaramu hawakuishambulia tena nchi ya Israeli. Amen.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Hii ni habari ya Washamu na Waisraeli. Walipigana sana siku mingi, lakini ile vita haikuisha. Elisha alikuwa anaomba sana, alikuwa anaomba sana. Mtu mmoja wa Shamu akamwambia mpereza wa Shamu kule Israeli kuko mtumishi wa Mungu Elisha.
Siri yako ya kitandani, twende kwanza tumkamate tumuue. Twende kwanza kama tunamuua ule mtumishi wa Mungu atutara siri. Wakapanga mipango, jeshi kubwa likaenda. Niko naeleza vile vile walisoma. Wakaenda mpaka kwa Elisha, wakazunguka nyumba ya Elisha kilima chote. Gehazi ndio mtumishi wa Elisha. Alipotoka nje asubuhi akaona jeshi kubwa kubwa sana. Akamwambia Elisha, ya tunakufa, tunakufa kabisa. Nje soda ni wengi wa Washamu. Elisha akamwambia, usiogope. Ungeona jeshi la kwetu sisi, haungeogopa. Akaomba Mungu. Elisha akaomba Mungu mara tatu. Maombi mafupi tu. Akaomba Mungu, Mungu ufungue mtumishi wangu macho aone jeshi lako kubwa lenye linatuzunguka. Amina. Tuko na jeshi kubwa linatuzunguka sisi wa Kristo. Usiku na mchana linatuzunguka sisi, linatumikia sisi. Alipofunguka macho akaona jeshi kubwa sana la Mungu, akatulia. Bwana pesa, akatulia. Watu wengi wanahangaika, wanafunga macho. Omba Mungu afungue macho ya roho uone jeshi Mungu anatumisha. Omba Mungu. Wanafunga macho, Wakristo wengi wanapapasa tu, hawajui. Lakini leo omba Mungu afungue macho ya roho uone jeshi la Mungu linakutumikia usiku na mchana. Gehazi akafunguka macho. Gehazi ndio mtumishi wa Elisha. Wenye wanasoma Biblia watamuona pale. Bwana asifiwe sana. Wakaenda. Mungu Elisha akaona aombe Mungu wale watu wa upofu, wale wajeshi. Akaomba Mungu, Mungu nakuomba wafanye vipofu. Amena. Wakawa vipofu. Akawaongoza, akaambia hii njia iko ndio njia. Leta niwabebe kwenye mtu mnatafuta. Akawabeba di mpaka Samaria. Mfalme wa Israeli. Mlupango ndi alikuwa na lupango, akawaingiza mlupango akafunga. Wanakuwa ndani ya Waisraeli, ndani wenye walikuwa pigana nao. Walipofika ndani, Elisha akaomba Mungu mara ya tatu. Mungu wafungue macho waone kwenye wako. Amena. Walipofungua, walipoomba wakafunga macho, wakaona anakuwa mbele ya mfalme wa Israeli. Wakaanza kutetemeka. Mfalme akasema na wapasha sasa, niwapige? Niwapige? Elisha akasema hapana kuwapiga. Mtu anakamata mateka unaweza kupiga. Acha tu tuwapatie chakula wakule na waende. Amena. Wakawaandalia chakula, wakakula, wakaenda. Tangu ile siku vita inaisha. Amena. Amen. Vita inaisha kwa maombi. Maombi. Tuombe na shetani tutamshinda. Kuna mtu wa Kristo analala hata bila kuomba. Anafika kitanda tu anataka Mungu Baba mbariki. Anachukua. Bwana tuingie sana. Amen. Amen. Silaha yetu ni maombi. Maombi ndio silaha. Tunaenda kutembea. Bwana asifiwe sana. Mwezi wa pili tulikuwa na teme ya kupatana. Watu wanapatana, sababu walikuwa wanatengana. Watu wanapatana, walikuwa wandugu hawasemezani. Watu wanatengana, baba na mama, baba na mtoto hawaongei. Lakini kisha wanapatana. Tema ya leo umoja. Ni mtaona ile yote kamba tutaiona. Anakuwa tule kijana wangu. Simama Mungu tusomee wa Korinto. Tuone dawa, kamba ya kufunga, ile kupatana, ile umoja, huko kamba yenyewe inafunga.
Soma Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 13 hadi 14 nasema, tunasoma kwa jina la Yesu. Kesheni, simameni imara katika imani, muwe hodari na wenye nguvu. 14 na mwisho, kila mfanyalo kifanyike kwa upendo. Amen.
Hii swali yangu sana sana kidogo. Kesheni zamani imara katika imani, fanyeni kiume muwe hodari. Bwana pesa. Kesheni. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume. Imani ni nini? Tulikuwa mseminari Bujumbura ya watumishi. Akatuuliza wazee, wokovu ni nini? Wakati mnakuwa bana, wokovu ni nini? Pamoja kubatizwa mara pili. Wokovu ni nini? Dawa iko.
Yohana 14. Yesu alipokuwa anaaga wanafunzi wake akaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mlimwamini Mungu, mniamini na mimi. Hautasoma, tutasema tu. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Naenda, nikienda mimi nitakuja niwakaribishe nyumbani mwa Baba. Asifiwe sana. Upende usipopenda, Yesu atakamata kanisa, atachuka. Naenda kwanza, nikienda nitakuja tena, nipie kuwachukua niwakaribishe kwangu. Kwenye niko mimi ndiko mtakuwa. Kwenye Yesu yuko leo ndiko tutakuwa. Lakini sasa Thomas alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Akauliza Yesu, Yesu, mbona siui njia? Yesu akasema, ya kweli wewe. Thomas, tangu tulikana na wewe haujajua njia ya kwenda mbinguni. Mimi ni njia na kweli na uzima wa milele. Amina. Watu wengi hawajui Yesu, wanampapasa tu hivi. Niko nataka kushuka kwa wokovu. Watu wengi wanapapasa Yesu tu. Lakini kama unajua Yesu, kama yeye ndio njia na kweli na uzima wa milele, unaokoka. Amina. Yohana 3:16. Yesu anasema mimi sikuja kuhukumu ulimwengu, bali nilikuja kuokoa ulimwengu. Amina. Ukinikubali mimi unaokolewa, usipokubali unahukumiwa. Bwana asifiwe sana. Yesu naye anasema Yesu ni wokovu. Ukikubali Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wako, una kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wako, kweli unaokoka. Amina. 14 nasema hivi, mambo yenu yote myatende katika upendo. Amina. Upendo. Upendo ndio kamba. Upendo. Kama bila upendo hakuna kitu. Upendo si mabaya yote. Upendo hauna mabaya. Upendo hauna chuki. Upendo. Yesu anasema na wanafunzi wako, amri mpya nawaachia, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Amina. Tupendane sisi. Amina. Tupendane. Tukipendana hakuna chuki. Tunaikala pamoja. Tunaweza ikala kama tukupendi, yake ni kule sura, alafu na Mungu huko. Amina, amina. Amen. Kama hatupendani, takuwa ni kwa maneno. Leti Kiswahili namshinda kweli. Naanza na
Namwangalie kichwa.
niko na kuangalia tu kama sikuoni. Kuna kitu nitasema pastor atanihubiri. Tupendane. Tukipendana sisi wenyewe kanisa litajaa. Tukipendana. Nikiona kama mimi huyu ni mtoto wangu. Hapo ni baba. Sijui. Wakati nifika hapa, pastor anasema kama kwa naanza mpishi, mpishi, mpishi. Kupisha ni wapi? Sababu hakuna upendo. Hakuna, lakini kama tunapendana, tunatoka mkanisa, jambo bwana, jambo bwana. Unaona jambo sana, jambo sana. Tuombe Mungu upendo. Mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Tuombe Mungu atufunge kwa kamba moja. Utufunge kwa kamba. Utufunge. Utufunge, utufunge. Amen. Bwana asifiwe sana. Tuambie Mungu atufunge kama vile alifunga wale vijana watatu. Vijana walikuwa pamoja pamoja kabisa. Na sisi tukifunga kamba moja, tuokoke kwanza. Tuokoke kabisa, tuwe Wakristo. Tuko wengi, tuko Wakristo. Kama tunaweza kuja leo anadeva. Leo ina wengi Anasema mfalme wa mbili 78. Nilikuwa kule yulu kule yulu mlenge kule kunemba kule. Walikuwa wanaingia usiku saa 2. Wanatoka tena saa 7. Wajeshi wakakuya saa 4. Kisha ambia kama muwe mnaomba saa 2 mpaka saa hapana kufika saa 5 saa 6. Mkifanya tena hivi tutafunga kanisa. Wakakuwa nafikisha 0 Wasoda wakakuya kama saa 5. Wakaingia. Wakatosha pastor, beba wanatoa mchungaji wa kwanza. Wakasema kule pa sisi. Mwingine akuya. Mnasema mko na Mungu wenu, ale kama mko na taonye wote kusudi tuone Mungu wenu. Mwingine anakubali kwa anaingia saa 1 mpaka saa 2 mnatoka ale. Wale wengine tunaenda. Wote walikimbia. Na mimi nilikimbia mwao.
Amen.
Na mimi nilikimbia. Kumbe wale walibeba hawakumuua. Sasa wala Yesu hawakumuua. Tuokoke. Tungekuwa tuliokoka ile wakati hatukimbia. Tungesema je, kama nikufa nikufa hatuwezi hata kuomba. Ewa Mungu mtaka muone, lakini ndio anasema tuokoke kwanza. Kisha kuokoka ingine yote itakuwa mzuri sana. Tuokoke, tupendane. Tupendane kabisa. Tupendane, amri mpya hiyo. Haiko tena ya Wakorintho, ni humu inakuwa humu inaamka hapa. Ila amri mpya Yesu alitoa inakuwa hapa sasa. Tupendane kama alivyotupenda sisi. Bwana sifa. Amena. Tupendane. Ndio kamba. Atufunge kwa kamba moja. Sie wote tuone kama sisi tuko moja. Sasa ile wimbo zetu wasema hakuna Wafiu, hakuna Wabembe. Kanisa hakuna Wabembe, hakuna kabila. Ni frere ya Kristo. Ndio vile walikuwa Branham mimi nilikuwa naingia kwa Branham siku moja moja. Ni frere tu, frere tu, frere tu, frere tu, frere. Au kama ni Mrundi au ni hapana. Ni frere tu kwa ndugu. Kisha walikuwa na Roho Mtakatifu, tuko ndugu. Kama tuko ndugu tunakuwa na roho moja, upendo mmoja. Kama mwenzako anapata shida yako. Nitaka sema hivi. Usiku nilikuwa nishalala. Katibu kanipigia simu. Mzee kwa mimi nalala. Lala. Katibu unaona ndio upendo. Ile ni upendo. Ile ni upendo. Wewe kama hebu tuko na njaa. Sitakula mimi mwenyewe. Upendo. Tupendane. Pendane, tupendane na hii kanisa itajaa na kanisa itakomaa. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tunasimama kabisa. Kwa huruma yenu msimame. Na wasihi kabisa leo tusimame. Tusimame tunaimba hiyo wimbo tu. Utufunge kwa kamba moja. Utufunge kwa kamba moja. Kama vile ulifunga Shadraka, Meshaki na Abednego. Utufunge kwa kamba moja. Utufunge kwa kamba moja. Kama vile ulifunga Shadraka, Meshaki na
Mungu yupo na Yesu aliyekuja kushuka na kuweka kuwafundisha mitume na maswali walikuwa wanamuuliza, alikuwa pamoja nao, aliwaonesha upendo mpaka msalabani. Na sisi tuko mahali hapa, upendo, upendo ndani mwetu yamepoa, upendo ndani ya familia imepoa, upendo ndani ya jamii imepoa. Watu wanatengana kwa sababu kukosa upendo, umoja. Yesu, angalia muda huu naweza kuacha mikononi mwako kanisa lako Jenga kupitia mwanao Yesu Kristo. Na ndipo akamwambia Paulo, wewe utakuwa mwamba, na mwamba katika mambo yote msingi ni mtu yule anaweza kubeba mizigo yote ya juu. Mungu umetufanya tukujue. Mitume walishirikiana, walikuwa umoja, waliuza, wakasaidiana. Fungua mioyo yetu, gusa roho zetu mahali ya kwamba tulipungukiwa katika ukosefu ya upendo, tukaupandika ndani mwetu, shetani akapandika chuki, matengano, masengenyano. Yesu, siku ya leo naacha kanisa lako mikononi mwako. Ona huyu dada ule, kaka yule, vijana na wakabidhi mikononi mwako. Mungu, tufunge na kamba moja kama waliofunga pamoja Meshaki na Shadraka na Abednego. Walikubali, hakuna mmoja alisaliti mwenzake. Walisimama wote watatu, wanasema tutakufa sisi wote watatu kwa ajili ya huyo. Ingekuwa sisi tungesalitiana, huyu ndio na msimamo, huyu ndio ya kutoka huku, huyu ndio analeta hiki. Lakini Bwana, wale wote walitazama wewe. Tunaomba tusaidie na uwepo wa Roho Mtakatifu ili tukutazame, tutoke katika mahali tulipo, tutoke mahali ya kwamba tuliacha njia yako, tulipungukiwa katika mambo mengi yale tumeingilia ndani. Utusaidie, utuhurumie. Naomba rehema kwa ajili ya kila mmoja. Mungu tusaidie siku ya leo, utusamehe katika njia yote yale tunatenda, na siku ya leo uwepo wa Roho Mtakatifu ukashushe ndani mwetu, ili tusimame tukutumikie, tuwe tuzaa matunda mazuri. Baba, naacha yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tusimame hivyo na wote msimame. Kanisa inastahili Roho Mtakatifu, inapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu, na kila Mkristo anapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaomba pastor anaomba juu ya Roho Mtakatifu, kanisa lijae Roho.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru kwa kupata wakati kama huu, kupata mtumishi wako kutoa neno lako. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kitu chochote sisi kwa Kristo. Roho Mtakatifu inatufundisha mambo yote. Roho Mtakatifu inatuunganisha. Roho Mtakatifu inatuwezesha vitu vyote kwa kiroho. Tunahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu ushuke katika kanisa hili. Tuwe umoja kwa umoja, tusiwe umoja bila umoja. Tukiwa pamoja inafaa kuwa watu wawe umoja. Yes. Nini nafanya nini? Ni kamba ya nini?
Asante Yesu.
Ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu uje ukae pamoja nasi na utusaidie na utupatie nguvu.
Yes, haleluya, haleluya. Mungu, tunahitaji moto kutoka kwako.
Wanafunzi walipata nguvu kwa nini? Kwa kusudi Roho Mtakatifu ilikuwa pamoja na wao.
Yes.
Ilishuka, kila mtu alitoa neno lako bila woga yoyote, na kulikuwa upendo wao na wao kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Haleluya. Yes. Katika jina lako
Haina ubaguzi kwa mtu, kwa watu.
Katika jina lako Yesu.
Wale wote wanaoamini wanajazwa na Roho Mtakatifu, wale wote wanaoongozwa na Roho ni wana wako Baba.
Haleluya.
Tuwe wana wako siku zote katika maisha yetu.
Katika jina.
Oh Baba, utusaidie. Roho ikae pamoja nasi katika kanisa letu, tutembee nao, tukae nao, tusemezane nao Baba katika maisha yetu ya kiroho, kusudi tukapata Roho, Roho inatuongoza, Roho inakuwa mfariji wetu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ikae pamoja nasi hata siku utapokuja kuchukua kanisa, tukutiwe pamoja nao, tukutiwe imani, tukutiwe watu wanaopendana, tukutiwe watu wanaokuwa umoja kwa umoja.
Amen. Haleluya. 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 Yes. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu.
Asante sababu hautatuachilia, utakuwa pamoja nasi katika siku zote katika maisha yetu ya kiroho.
Katika jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tunaikala.
Na kila mmoja na wengine wako manyumbani.
Wameguswa nawe kwa sababu wewe ndio muweza wa yote.
Mungu, kumbuka mke wa mchungaji Abedi mahali alipo, Mungu ponya maumivu, Aondoke muda huu katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe ni mwanzo tena wewe ni mwisho. Wewe ndiye unayeweza Baba, baada ya wewe hakuna Mungu, tunahitaji waganga waponye. Tunakuonyesha wengine ambao Mungu haukufanikisha kufika ndani ya kanisa hili.
Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu wakute mahali wanalazwa, ikiwa ni kwenye mahospitali.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ewe Yesu, waone mkono wako, washuke vitanda, watembee kwa miguu yao, waone mkono wako, nao watakushukuru, nao watakutukuza, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Haleluya. Yesu. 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 Wewe unaponya. Ponya kila mmoja. Wewe ni waganga, wewe ni ponya katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba hivyo ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya. Amen.
Bwana asifiwe sana. Amena. Kanisa nawapenda juu ya utulivu. Rema, Mungu awabariki. Utulivu mko nao na upendo mko nao, Mungu atazidi kuzidisha hivyo hivyo. Bwana awabariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naomba kweli neno hili tunafundisha ipate nafasi ndani mwetu, au sio mhubiri ndio ataweka ingie ndani mwako. Wewe peke yako ndipo unaweza kuchukua nafasi kuombea hilo neno ipate nafasi yako. Angalia katika mambo yote, andika. Unakuwako unaandika, mimi nataka nifanye hiki, nifanye huko, naweka moyoni mwako. Chukua na hiki, angalia kosa ile wewe kwako, yale unafanya, yale unaona kwako. Usiangalie kwa mwenzako, angalia kwako. Mimi midomo yangu zinakuwaka na matusi, naomba Mungu nisaidie hii matusi kila mara kwa mara niko natukana. Kuna mwingine natukana mtoto amezaa, imbwa wewe, mpaka uweke kinywani mwako. Omba Mungu akusaidie, sio mwingine. Weka ndani mwako, ndani mwangu mimi niko nasema hapa, ndani yale niko nafanya kusengenya watu, ndani mwangu sina upendo. Yesu nisaidie upendo niwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivyo kwa sababu gani? Nilikuwa mtu hasira sana, hasira kweli, nilikuwa na hasira, lakini kwa sababu ya Mungu huyu hasira sina nayo. Nikisema hivyo kwa sababu tulikuwa tunafatana wanaume. Unajua watoto wakifatana, ukiwa wa kike au wanaume hawapendanaki, hawapendanaki. Ugomvi, ugomvi. Saa zingine kulala, huyu hataki huyu, huyu anataka, unakuwa na mimi na kaka yangu ilikuwa hivyo. Nilikuwa napenda, nikiingia tu kichwa ikienda tu tayari, lakini hataki kwenye kitanda hiyo, hataki mwili yangu imguse. Ole wangu, miguu imeendea, utastuka kwenye usingizi mkuu, kwenye ukuta ndio unaamka. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiamka hivyo tunabebana usiku, unastuka usiku ngumi ngumi, mama ndio atakuja kuamua. Kumbe utoto ukikua hizo hali inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukikua na hizo hali inabadilika. Kwa baadaye hali zile tulikuwa nazo zile, unakuta saa zingine tukienda kucheza mpira, nibahatike tumesimama hivi, nenda huku, nenda huku, nenda huku, nikienda ngambo ingine ni ugomvi, nisipige chenga, nimpige chenga basi huko nyuma ndio nitapata. Lakini Mungu anabadilisha mioyo, anabadilisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabadilisha watu. Kwa hiyo katika mambo yote tusibebe tu tunabakia tu kwamba mimi niko hivi, oh, juu ya kwangu mimi haunijui. Kuna wengine wako humo kanisani Wako huyu. Lakini anajibaki hiyo, anasema wewe haunijui mimi. Sasa nani atakujua? Mungu huyu ndio akujue zaidi kuliko huyu yuko na mtapia. Kama wewe ni mkali, ndiyo Mungu, muulize Mungu, huyu sio yeye. Tunaokoka lakini bado hiyo ukali bado tuko nayo. Tumeokoka, tunaingia kanisani lakini bado tunatenda zile hali ile. Upendo ile amesema mchungaji hapa. Tunatembeleana kama nyoka. Tunasemezana kama nyoka. Nikimsemeshe huyu, kama huyu amegongana huko, hataki mimi nimsemeshe huyu. Iko huko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu. Kanisa ni la Mungu, watu wa Mungu. Na kama sio mimi sio mtoto wangu ndio amekula hiyo chipsi, mimi sitalokota. Hapana. Tunafundishwa uonyeshe upendo. Ukisimama angalia pale umekaa, hata hukufanya. Sasa mkiondoka sisi ndio tunabaki tunalokota, tunasema mchungaji na ndio. Sitaki leo nikiondoka hapa wakija wengine email nikute nyumbani walifanya hiki, mumeacha hiki, mumeacha hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na washemasi yetu naombeni kabisa, mambo ya kukimbia, kwanza kukimbia mwanze kwanza, muwe mnabaki nyuma, watu wote ndio kazi yenu, mtusaidie. Bwana asifiwe sana. Ya pili, narudia kwa tangazo katibu alitangaza wiki iliyopita, tumeokoka. Kama tumeokoka, kama ukipata haukuelewa kitu, mimi nipo, nitafute uniulize, nimesikia hiki iko aje? Tulizungumza kuhusu muda yetu. Mchungaji, Mungu akubariki. Umekimbia kama fisi ameona nyama. Umekimbia na muda kweli bila hata kujali. Ndiyo muda yetu tunakimbizana. Hatukatai kwamba tukiwa kama ikiwa kwetu hapa iweze kwamba kwaya iwe 10 hapa tutakuwa humu, lakini sio kwetu. Tunakimbizana na muda. Alitangaza kwamba hii ni kwaya moja tu, kama wewe kufatana na hali tuko nayo sasa hivi, kufatana na hali tuko nayo, kwaya wale tuko nayo, ukipenda ingia kwenye hao. Kama vijana ndio tutafungua vijana tukiwa kwetu, kama wamama tukifungua wamama tukiwa kwetu, kama wababa tukifungua baba tukiwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda mfungue kwaya iwe 10, sisi hatuna shida. Nyie ndio mtaanza kukimbia humu. Tufungue kwaya 20, lakini mahubiri itakuja, tusikimbie. Kwa sababu wengine wanasikia tu nyimbo nyimbo, baadaye wanaanza kuangalia. Mkiwa pale sasa mnasikia pale mnapenda kuimba, lakini kwa mahubiri mnaanza kuangalia masaa. Mnaanza kuangalia masaa. Wengine wanaanza kusinzia, wengine kwa masimu. Tuombe Mungu tupate nafasi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia umesikia tangazo kusema usianze kusema wamesema kwaya moja tu. Hapana. Ana maana yake kusema kwaya moja kwa muda huu tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ya birthday jiandaa, birthday jiandaa. Tuna benki moja. Hiyo benki inaitwa NBT, iko hapa. Sasa hule manager hao, najua wazungu wanaona mbali, wanaona kuyakuya kwetu, wakuyakuya wanajua kwamba mambo itabaki mikononi mwetu. Kwa hiyo alipenda kama sisi wa immigrant hawezi kufanya nini, Kwanza kutufundisha tujue jinsi gani ya kujitegemeza, tujue jinsi gani ya kukua, kujua jinsi gani ya kwamba utakuwa na credit, life insurance au mkopo, zingine kununua nyumba au biashara yoyote ile. Kwa hiyo wao wako tayari kutupatia ile masemina. Baadaye kama ukitafuta kwamba utapata mkopo ya biashara, ndio watakupatia, lakini usikue na ukakimbia ukabaki na kichwa deni kichwani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo mafundisho wanataka tuhudhurie. Kuna wengine humo hawana life insurance. Life insurance hawana. Dola chache tu ya kwamba uwe naweka, isifike siku saa zingine tubaki tunahangaika. Hapa kesho kutwa hapa nafikiri mwaka mwingine atakuwa amenizidi. Hizi ameshakuwa hapa mwaka kesho nafikiri atanizidi. Bwana Yesu asifiwe. Baba unakuwa bwana. Anza kuandaa mali. Utafanya kazi peke yako ili uoe bwana. Bwana asifiwe sana. Acha basi tumuimbie happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you now? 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 Are you one? Are you two? Are you three? Are you four? Are you five? Are you six? Are you seven? Are you eight? Are you nine? Are you 10? Are you 11? Basi tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Tunaacha kijana huyu mikononi mwako Yesu, nenda ukaonekane. Tunahitaji uwepo wako, ulinzi kutoka kwako Yesu. Kama ulisema acheni watoto waje kwangu, una maana yake kwamba ulinzi yote inatoka kwako. Funika huyu na damu yako, njia zote mashuleni Mungu, katika wote wale wanakufahamu unawapa akili. Yesu, tunahitaji uonekane zaidi ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi acha tumalizie matangazo. Tangazo inayofuata, maombi yapo kila siku Ijumamosi saa 4 mpaka saa 6. Hivyo unakaribishwa kama ambavyo tumeshakwisha kusikia tangia mwanzo, silaha yetu ni maombi. Kuna mafunzo yapo ndani ya maombi, unakaribishwa siku ya Jumamosi ili ujiunge na wengine. Kwa hiyo unakaribishwa ili upate kujua na kuelewa. Tangazo la pili, viongozi wote wanaohudumu kwenye madhabahu haya, tutakuwa na kikao Ijumamosi baada ya maombi. Kwa hiyo kila anayejua kwamba ni kiongozi anayetoa huduma ya neno, unakaribishwa kwenye kikao hicho Ijumamosi. Tutafadhali sana, tulitangaza mapema. Ikiwa utakuwa na ratiba yako ya kazini, nafikiri kwamba utakuwa umeshakuwa omba ruhusa. Tunaomba asikose yeyote yule, kwa sababu ni muhimu sana kwetu. Lingine tunakumbusha kwa wale wanaohitaji ubatizo, hii ni wiki ya mwisho tunatangaza tangazo hii. Tumeshakuwa na watu watatu, nafikiri Karibuni wataanza kuwapangia namna mafunzo yatakavyokuwa, na ukiwa upo unakaribishwa ili uweze kukamilisha kama sheria na desturi za kanisa hili ambavyo inatakiwa uwe Mkristo wa kanisa hii, inatakiwa uwe umebatizwa katika maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia, katika katiba yetu ya kikanisa hii ya Salvation Church inatakiwa uwe umebatizwa kupitia maji mengi. Ninasema hivi, usibebe zenye ambazo hazikuongezwa. Marekani tukienda sokoni hakuna kama vile vyetu kwa nyumbani utaanzia hapa kule, oh, unaonaje uliongeza hapo umefanya tudogo. No. Uwe unasikiliza matangazo kwa umakini, usio unabebwa zile ambazo kama hukuelewa, tafadhali ona watu ili wapate kukuelezea, kwa sababu tuko tunaharibu sifa yetu sisi wenyewe kule tunakoishi. Tunatangaza mambo ya siri ya kanisa, unabeba juujuu, sio vizuri kwa watu waliookoka. Sikiliza matangazo kwa umakini, usibebe. Ikiwa wewe unaona kwamba nimetangaza ama mtu yeyote yule ametangaza kuelewa, hakuna anayeelewa. Kwa kipindi tupo mashuleni, mwalimu akifundisha sio watu wote wanaoelewa ile mafunzo, na ndiyo maana nakuwa nauliza maswali, na ndiyo maana tunafanya mitihani. Tunafanya mitihani ili waone kwamba tumeelewa, wale ambao walielewa ni wangapi, ili pengine kiwezekana wanarudilia wale wengine. Kwa hiyo usi unabeba ambazo hazikuongezwa. Tangazo lililopitikana, wale uliowaambia wamerusha, ni aibu kwako, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hujaelewa, mpendwa Mkristo mwenzangu, ni vizuri uelewe ili upate kuwa sawa. Tangazo la nne, tunakumbusha tena kuwa tunahitaji walimu wa kufundisha watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa tunazungumzia hili ni kwa faida ya watoto wetu. Kuna vijana ambao wameshajitolea kwamba kama wewe utaona kwamba haujui hicho Kiingereza, wapo watakuwa na wewe kwa kutafsiri. Kwa hiyo vijana wameshajitokeza, tuko nao. Kwa hiyo tunahitaji walimu. Kuna wengine humu walikuwa ni walimu kule nyumbani wa Sunday school. Ninakuomba kalama ile ama huduma ile usiilaze. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama unasikia kuna kitu kinakusukuma ndani ya moyo wako, tuone ili tusaidie watoto wetu wasije wakaharibika. Sisi wengine ambao tuko tunabeba hawa jamaa ambao wamekunwa madroge na jamaa pale, tunayajua. Ukisikia wakianza kukuambia namna alivyoingia mpaka kunywa drogi na jinsi anashukuru Mungu kuona ameepukana nayo, ni kilio. Kule kule tunakowatuma wale wale ndio wako wanawaharibu. Lakini ikiwa tutakuwa na misingi mizuri ya kuwafundisha, na ni maana ya kwamba kupitia maombi yetu na ushauri, Mungu atasaidia, hatutawapoteza watoto wetu. Kwa hiyo ninakuomba sana, kama huko tunahitaji ile Jumapili ili watoto wawe wanaanza kwenda kule chini ama kwenda kule juu. Nafikiri kwamba hapo nimeeleweka. Kuna tangazo nataka nipitishe kama kiongozi wa kwaya. Ikiwa wewe ni mwimbaji unajisikia kwamba una shauku, njoo ujiunge. Achana na hayo mengine maneno ambayo unasikia oh, kwa sababu kuna matangazo yamezagaa kwamba kwaya tunatoza pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa wewe unahitaji na unajua huduma ya uimbaji, njoo utayajua mengi ukiingia kwenye ile kwaya. Usisikilize hizo habari zingine ambazo ziko zinazunguka pembeni yako, kwa sababu kila nyumba ina sheria yake. Ukija kwangu mimi mle mwangu kuna sheria inatakiwa uziendee. Kama sio hivyo nitakutoa nje. Mfano, kama mimi sinywi pombe, kwamba wewe ni mgeni umekuja kunitembelea, utavumilia ile pombe utaenda kuikunywa ukitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo hata kwenye kazi ya Mungu ilivyo.
Kwa hiyo acha kudanganya watu, acha kuua vipaji vya watu. Ninasimama kusema kama mwenyekiti kwa sababu nimepata ripoti tatu. Sisi tuna sheria za kwaya. Kwa hiyo njoo ujiunge na kwaya, utayajua mengi ukishaingia. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hapa na dada yetu mwezi ambao umepita, siku analipa pesa Simfuko, sikuwa naye hapa. Alisema kama yuko na vijana ambao yuko na walipa 25. Kwa hiyo nafikiri zile pesa zitatoka kule mbinguni, Mungu amshushie kwamba chukua uende uwalipe. Ni mimi na wewe ili kazi ya Mungu iende mbele. Kwa hiyo nafikiri kwamba hilo wazazi msiumie, kwa sababu kuna wengine ambao ni wazazi wamelalamika juu ya watoto wao. Kwa hiyo njoo kwenye kwaya, tutakusomea sheria. Ukiona kwamba unarizikana nazo na una roho ya kumtumikia Mungu, na kile ambacho tunachokifanya hatufosi. Hatufosi. Ni wewe kuamua utaingia. Lakini kikubwa njoo kwenye kwaya, tutakupa maelekezo. Ama utaona uongozi watakupatia maelekezo ya kwaya. Niombe tuwe wima ili tuende kufunga ibada yetu.
Tunakushukuru Mungu, tunasema asante na shukurani kwa kuona mkono wako katika mchana wa leo. Tumesikia ukimya kwa watoto na wakubwa. Tumekula, tumekunywa, tumepakwa mafuta ya mwili na roho. Ni neema yako Baba kushinda hapa na kubarikiwa kama hivi. Neno lililotolewa Baba limetugusa sisi zote, tuwe kwa kamba moja, tutumike kanisa. Baba, tusitumike kwa kimwili, ila tutumike kwa roho. Kwa sana hizi tunataka rudi nyumbani. Tunasema asante kwa sababu ulitulinda. Turudi na usalama kila mmoja katika nyumba yake, kama tulifika hapa na usalama. Hiyo ni neema yako Mungu, tufanyizia kwa siku ya leo. Ulitulinda, asante sana, tunashukuru. Ni katika jina lako takatifu